Kutimiza lengo kwamba tumekusanyika kwa ajili ya kongamano. Asubuhi ya leo nataka nianze kusema Mungu anakusubiria wewe. Mungu anakungojea wewe. Lakini katika nyakati hizi anatamani kuona waimbaji ambao wakisimama kufanya huduma, mambo yaanze kutokea, vitu vianze kutokea, miujiza ianze kutokea. Maana Mungu hatumii njia moja tu kutenda au kujifunua. Anatumia vyombo vingi, na vyombo mojawapo ni waimbaji. Kama ambavyo tumejifunza, wako waimbaji ambao waliweza kupiga tu chombo cha mziki na Mungu akajidhihirisha. Na Mungu anadai hicho kiwango tukifikie. Mungu anataka hicho kiwango tukiendee. Mungu anatamani hapa katika kongamano hili ainue watu, ainue wa baba na wa mama, mabinti na vijana wa kiume ambao wakisimama kuhudumu, hata kama wana umri mdogo, lakini kutoka kwao vitoke vitu vya kiungu kwenye maisha yao. Bwana anataka kuachilia moto kwenye vinywa vyao, ili wanaposimama moto wake unatembea, neema yake inatembea. Na watu hao wako hapa wananisikiliza, watu hao wako hapa, na wao usifikirie ni mwingine. Mtu huyo ni wewe, mtu huyo ni wewe, ni wewe uliyeko mahali hapa. Haijalishi unatokea wapi, ili mradi ukikubali Bwana akutumie, anaweza kukutumia bila ya kujali unatokea wapi, bila ya kujali mapungufu ulio nayo. Ukikubali kuwa chombo kwenye mikono yake, yuko tayari kukutumia, yuko tayari kukutumia. Anasema yuko tayari kukutumia. Nasema yuko tayari kukutumia. Nasema yuko tayari kukutumia. Ni nani yuko tayari? Yuko mahali hapa. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Bwana anasema yeye yuko tayari. Yeye yuko tayari. Yeye yuko tayari. Yeye yuko tayari. Na asubuhi ya leo anaenda kuachilia neema yake. Anaenda kuachilia upako. Anaenda kuachilia neema. Anaenda kuachilia uweza juu ya wale walio tayari. Uimbaji wako usiwe wa kawaida. Kuhubiri kwako kusiwe kwa kawaida. Oh, chochote utakachokifanya usikubali kukifanya kawaida kwa ajili ya Bwana. Bwana anawatafuta watu kama hao wasimame katika nyakati hizi. Tuko kwenye kizazi ambacho hakiwezi kikaamini tu kwa maneno. Tuko kwenye kizazi ambacho ni cha ukaidi. Tuko kwenye kizazi cha ukaidi. Unaweza ukawaonya kwa maneno hawakuelewi. Ndipo hapo wanahitajika leo waimbaji ambao wakisimama wakionya, mtu asiposikia anapatwa na madhara ya kile ambacho ameonywa na hajaacha kukifanya. Ifike wakati nyumba ya Mungu iheshimiwe, nyumba ya Mungu iheshimiwe, nyumba ya Mungu iheshimiwe, nyumba ya Mungu iheshimiwe. Mungu anatafuta watumishi ambao wana wivu kwa ajili yake, wana wivu kwa ajili yake kama Eliya. Eliya akawa na wivu wa Bwana. Kwa nini watu wa Mungu waabudu Baali? Eliya akaomba kwa bidii, na kwa sababu ya wivu wa Bwana, wa wivu wa Bwana uliokuwemo ndani yake, Mungu akajibu maombi yake. Aliwashikisha adabu wazinzi wote.
Aliwashikisha adabu waabudu sanamu wote, wote waliokuwa wanaabudu miungu mingine wote aliwanyoosha mtu mmoja kwa sababu ya wivu kwa ajili ya Bwana. Hata leo Mungu anatafuta mtu mmoja mahali hapa aminue kwa kupitia wivu atakaokuwa nao. Wewe unapoangalia mambo yanayoendelea ndani ya kanisa unajisikiaje? How do you feel? Unajisikiaje? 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 Tunaabudu na wazinzi, tunaabudu na wachawi, na wanajisikia comfortable kukaa katikati yetu, wala hawaoni shida, hawaoni tatizo lolote, wala hawaoni kuogopa. Wako katikati yetu na wanasimama madhabahuni, alafu wako salama, wanajihisi salama. Si nyumba ya Mungu, sio hiyo. Hiyo sio nyumba ya Mungu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, na wanaomwendea lazima wamwendee katika hali ya utakatifu. Ifike mahali watu waogope kufanya dhambi. Ifike mahali watu waogope kufanya dhambi. Lakini ili hiyo hali iweze kutokea, wewe ndio unahitajika kutengeneza hayo mazingira. Unahitajika kutengeneza hayo mazingira ya kusababisha ile presence ya Mungu na uwepo wa Mungu katika nyumba yake kwa viwango vya namna hiyo. Nyakati za kwanza ilifika mahali kanisa lilipoanza, makanisa ya Pentekoste. Kule kwetu kuna kanisa moja lilikuwa ni mtu kabla unapoingia mjini, unapoingia center, lazima upite kwenye ile kanisa. Ukafika wakati, kwa sababu ya vile watu walivyokuwa wamejitoa kumtafuta Bwana, ilifika wakati wachawi walikuwa wakifika karibia na lile eneo wanadondoka, wenye mapepo, na hakuna mtu kanisani anafanya chochote. Mtu unapita tu kwenye njia unapigwa na nguvu za Mungu. Sembuse kuingia kwenye kanisa, maisha yako hayako sawa, utaweza? Mungu analitaka kanisa lake liende hivyo viwango.
Amen. Amen.
Mungu analitaka kanisa lake liende kwenye hivyo viwango. Kanisa moja kule Mbeya lenyewe lilikuwa na mlango mmoja wa kuingilia. Ilikuwa mchungaji ukikuta ameshaingia, halafu na mambo yako hayako sawa, watu walikuwa wanadondoka. Washirika wakasema isiwe tabu, wakaamua kutengeneza mlango wa pili. Kama tuna ili tuendelee kuficha mambo yetu, wakatengeneza mlango na njia nyingine ya kuingilia kanisani. Wako wapi watumishi wa namna hiyo? Wako wapi watumishi wa namna hiyo? Unavyoniona hapa, hiyo ni ajenda kubwa sana moyoni mwangu. Ninatamani ifike mahali hapo ukinigusa tu usitoke hivyo hivyo kabla hujanigusa. Natamani kiti nilichokikalia wewe ukija kukaa utoke na kitu.
Amen.
Hayo ndiyo maombi yangu. Hayo ndiyo maombi yangu. Hayo ndiyo maombi yangu. Maana kama Yesu mtu alishika tu pindo lake la vazi, damu iliyokuwa inatiririka miaka 12 ikakatika pale pale. Na Yesu amesema, aniaminie mimi ataweza kuyafanya haya ninayoyafanya, naam, na hata zaidi ya hayo. Labda hatumwamini Yesu. Labda kama hatumwamini Yesu tuseme tu labda kama hatumwamini Yesu. Lakini hicho ndicho kiwango Yesu anataka tukifikie. Hiyo ndio lengo ambayo Bwana anataka tuifikie. Leo nataka tuombeane ujazo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Flow. Nataka nianze na jinsi ya kumwimbia Bwana. Jinsi ya kumwimbia Bwana. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16. Na usifuza Yesu nilinde tani kuo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 unasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Mstari wangu ambao niko interested nao ni hicho kipande, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Iko hivi, uimbaji ni zaidi, uimbaji kwa muktadha wa kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuimba chords sahihi na skeli sahihi. Ni zaidi ya kuimba kwa sauti nzuri nyororo na kutetemesha sauti. Uimbaji ambao tunauongelea unaoitwa kumwimbia Bwana ni zaidi ya kuimba kwa sauti nzuri na kupiga vyombo vizuri, ni zaidi ya pale. Kwa hiyo na wala si swala tu la kupanua mdomo na kutoa sauti nzuri. Kumwimbia Bwana kunahusika. Yaani ukishaanza kufanya hicho, hilo zoezi likubebe kutoka pale ulipo likakutue kwenye kiti cha enzi cha Elohim. Uimbaji ni sawa na ndege inayotakiwa kukupaisha na kukufikisha kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Unapenya anga zote, unapenya mambo ya kimwili, unapenya mawazo ya kidunia, unapenya mambo ambayo umekutana nayo, unapenya kwenye zile huzuni, kwenye mambo ambayo umekutana nayo, unayapenya yote, unajikuta uko mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Huo ndio uimbaji ambao, hivyo ndivyo namna ya kumwimbia Bwana. Na ili kumwimbia Bwana, nitagusa tu mambo mawili au mengine nitayataja kwa haraka, lakini nataka tubakishe muda, tupate muda wa kuombea na Roho Mtakatifu. Tumesoma hapa kwenye Wakolosai. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili kumwimbia Bwana, uimbaji unatakiwa utoke moyoni. Unatakiwa uimbe kutoka moyoni. Tumesoma hapa hivi, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kumwimbia Bwana hatuimbi kutoka akilini peke yake. Ndiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Sura ya 14. Sura ya 14 na mstari wa 15 inasema kuna kuimba kwa akili na kuna kuimba kwa roho. Kuna kuomba kwa akili na kuna kuomba kwa roho. Sasa sisi uimbaji wetu mwingi tunaimbaga kwa akili, lakini Njia ya kumwimbia Bwana, uimbaji unatakiwa uimbe kwa akili, maana yake kwa ujuzi na utaalamu kama tulivyojifunza jana, lakini hauishii hapo. Unatakiwa pia uimbe kutoka moyoni mwako, hisia zako zihusike. Kama unaimba kitu kinachohusu furaha, basi hisia yako ile ya furaha ihusike. Kama unaimba kitu ambacho kinahusu ni cha kuhuzunisha, basi hisia zako pia na zenyewe zihusike. Kama unaimba kitu ambacho ni cha kukemea, hasira yako, ile hisia ya hasira iunganishwe na hicho kitu, ndipo hata ukimkemea mtu anahisi hapa kweli natakiwa nijipange sawa sawa. Sio unakemea huku unacheka. Unamkemea mtu afu yeye bado anacheka. Hapo unakuwa kuna kitu kimepungua. Kwa kumwimbia Bwana tuliko kusoma kwenye Nyakati wa Kwanza 25 ule mstari wa 7 kwamba wale waliofundishwa kumwimbia Bwana, kwa mojawapo ya kitu walichokuwa wanaelekezwa, uimbaji wao unatakiwa utoke moyoni. Uimbaji halisi unaogusa, uimbaji wowote unaogusa ni ule unaotoka moyoni. Kwa hiyo ndiyo maana moyoni mwako kunatakiwa kuwe safi. Moyo unatakiwa uwe safi. Ndio maana Zaburi ya 24 kuna kitu anakisema pale. Zaburi ya 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Mstari wa 4. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, na moyo mweupe, mikono safi. Mikono yako hauitumii vibaya. Wengine kwenye kwaya, mnapokuwa kwenye mazoezi, mikono yenu inafanya vitu ambavyo sio safi. Mnashikana shikana, watu wa jinsia ya tofauti. Kuta mvulana na msichana wamebakishana baada ya mazoezi, alafu wanafanya vitu vya ajabu kupitia mikono yao. Tulisema viungo vyako ni vya Kristo. We kijana wa kiume, kwa sababu ya tamaa zilizoko ndani yako unashikashika wasichana kwa mikono yako. Nikuulize swali, angekuwa Yesu angefanya hivi? Angekuwa Yesu angekuwa anabakisha msichana baada ya wengine kutoka, alafu mfanye vitu ambavyo sio vizuri mbele za Bwana. Angekuwa Yesu angefanya hivi? Tunasahau ya kwamba sisi kuishi ni Kristo, kuishi maisha yetu ni Kristo. Na nimesema viungo vyako ni mwili, ni viungo vya Kristo. Mikono yako ni ya Kristo, macho yako ni ya Kristo, mdomo wako.
Nao wanavamia vijana wa kiume, unamlalia mgongoni, unamchoma na maziwa yako mgongoni. Kijana wa watu anaanza kupigwa shoti kwa sababu tu ya tamaa. Leo watu sio wakali kwenye dhambi, hawana msimamo mkali, yaani wako huru, wamejiachia tu. Biblia inasema ikimbieni zinaa, wao ndio wanaikimbilia badala ya kuikimbia. Yako mazingira, ukishaona tu haya mazingira yanaenda kuelekea kwenye zinaa, yakimbie. Biblia, maandiko yamekuagiza hivyo. Unamchoma maziwa kijana wa watu, umeme unaanza kutembea kwenye mwili wake. Unamtembelea kaka wa watu, wamepanga chumba kimoja, hana hata viti, unakaa kwenye kitanda chake. Saa 1 za usiku zimefika, upo tu binti, upo tu. Saa 2 za usiku zimefika, upo tu, unabadilisha channel kwenye TV. Ukipigiwa simu na tunafanya Bible study. Shame on you. Huna hata aibu. Matokeo yake unajinajisi, unapoteza sifa za kumsifu Mungu. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyejiinua nafsi yake kwa ubatili, maana yake hana kiburi. Waimbaji wengi tu wana kiburi, tena ukimwangalia tu unakiona kabisa huyu ni kiburi. Hakuna unyenyekevu. Kiambiwa na viongozi wenu ni waasi tu. Mchungaji anazingua, wewe mwenyekiti na wewe unatuzingua. Unabishana na viongozi wako, hamna unyenyekevu. Mtu haongozeki, hawezi kuongozwa. Halafu anasimama hapa anasema anakuja kumsifu Bwana. Sifa, atakayesimama mbele za Bwana na kumsifu. Sifa hizi hapa zimetajwa: mwenye mikono safi, moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Ukiendelea anasema hivi, huyo mtu wa namna hiyo mwenye hizo sifa atapokea baraka kutoka kwa Bwana. Yaani huyo mtu akisema Bwana nakuhitaji mahali hapa, unashangaa Mungu anashuka pale pale, anajifunua pale pale. Maana mtu wa namna hiyo atapokea baraka kutoka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Na anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Watu wenye hizo sifa, hao ndio kizazi cha wamtafutao. Are you the one? Are you among the one who are seeking him? Umo miongoni mwa wamtafutao au unasindikiza? Elohim El Adonai Shama Shama. Elohim El Adonai Shama 35:27. Unaimba, amini, kuna kule kufanya kelele kama njia mojawapo ya kumsifu Bwana. Unakumbuka ukuta wa Yeriko ulianguka kwa sababu ya kelele. Hiyo nayo ni njia mojawapo. Kwa sauti za shangwe, hiyo ni njia mojawapo. Sauti za shangwe, kwa kucheka. Tena hii ndio nilikuwa naisemea ya yule binti. Kwa kucheka. Zaburi 126. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu kwenda kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Bwana aliporejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojawa kicheko, tukawa tukifurahi furahi sana. Hiyo ni Zaburi ndo nakusomea. Nimekusomea hayo maandiko. Yaani kumsifu Mungu kwa kucheka. Holy laughter, kicheko kitakatifu. Ingine kwa wale walionunua kitabu utaenda kujisomea mwenyewe. Kwa hofu na kutetemeka, mtumikieni Bwana kwa kicho. Zaburi sura ya 2 mstari wa 11 inasema, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Sasa na mastepu yenu hayo utaweza kuyafanya haya? Na tuulizane tu, hizo steps zenu hizo utaweza kufanya hivi? Step 100 kwenye wimbo mmoja. Kuna kwaya moja ina watu wazima wa bibi bibi hivi, mpaka niliwahurumia wale wa bibi. Yaani wanapata shida. Ndio maana siku hizi kwaya nyingi watu wazima wameacha. Na mimi wakati mwingine mimi nawalaumu wachungaji. Wachungaji, haya mambo yanatokea na nyinyi mmeangalia tu. Mmeangalia tu. Vitu vinatokea kama hivi. Wachungaji mpo mmeangalia tu. Eti mnaogopa wataondoka. Kweli? Kweli? Kinachotakiwa ni kuwafundisha utumishi, kwamba hii kazi wanayofanya ni utumishi, na kuna namna ya kuendea kwenye huu utumishi. Akikataa kutembea kwenye namna, aende. Ukamfundisha, ukamwelewesha, hataki, aende. Mauti imetupandilia madirishani. Mauti imetupandilia madirishani. Wako wapi wanawake waombolezao? Waomboleze ili macho yetu yabubujikwe na machozi, maana mauti imetupandilia dirishani. Utawezaje kumwimbia Bwana na hii mitindo yote mnayo kwa hivi vitu? Utawezaje? Haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine mimi Ulyankulu waga naielewa sana. Kwanza Ulyankulu waga nazielewa sana. Wao walishapiga marufuku, hakuna step. Naimba mmetulia hivi. Na ndio maana ukiimba umetulia namna hiyo, inakuwa rahisi kuupa moyo wako nafasi ya kuconnect na Roho Mtakatifu na ule ujumbe kuutoa katika mafuta ya Roho Mtakatifu. Wewe kwa mfano kwenye step moja hapo ni ya kupiga sarakasi. Hivi saa ngapi utapata hiyo nafasi ya kutengeneza mazingira Roho Mtakatifu?
Achilie ule ujumbe. Mratibu, narudia tena. Fanyeni kikao katika idara. Ikiwezekana mpitishe azimio. Sasa twende kwenye fire. Hallelujah. Hallelujah. Mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Ili tuweze kuimba na mambo yale makubwa ambayo nimeyasema yaweze kutokea. Kitu kingine, mwimbaji au mtumishi mwenyewe lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Uimbaji na upigaji wa muziki unapaswa uambatanishwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu na kujifunza jinsi ya kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu, hapo ndipo mtumishi ataanza kuona tofauti hata ya utumishi wake. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani ya mtumishi, hata huduma yake inakuwa na bubujiko fulani. Yaani ukisimama kuimba unakuwa sio mkavu. Ukitoa sauti, sauti yako inaenda na kitu fulani zaidi ya sauti hiyo. Ukitetemesha sauti yako ambayo tumesema na yenyewe ni ya muhimu, kujifunza jinsi ya kuimba kwa utaalamu, lakini sasa ukaunganisha na nguvu za Roho Mtakatifu, lazima moto utokee. Lazima moto utokee. Lazima moto utokee. Nasema lazima moto utokee. Roho Mtakatifu ni maji ya bubujikayo. Mwimbaji ambaye anasimama kwenye madhabahu, mtumishi ambaye kama ni mhubiri, kama ni nani, anayesimama kwenye madhabahu akiwa amejiunganisha na Roho Mtakatifu, huyo mtu anakuwa na bubujiko. Chochote atakachokifanya kinakuwa na influence ya lile bubujiko. Ngoja niwaambie, kuna tofauti ya kuimba kabla hujajazwa Roho Mtakatifu. Hata sauti yako unasikia jinsi unavyo struggle, lakini Roho Mtakatifu akishuka juu yako, Roho Mtakatifu akishuka juu yako, unashangaa hata sauti inakuwa laini, sauti inatoka vizuri. Nazungumza from experience, kutokana na uzoefu wangu ambavyo inanitokea. Ninafahamu kabla mafuta yale hajatibuka ndani yangu jinsi ambavyo waga na struggle, lakini nikisikia kitu fulani, maana hapa kichwani kuna kitu fulani, kuna ishara fulani waga inatokea. Nikishaisikia hiyo tu unashangaa hata nguvu, kama nilikuwa najisikia dhaifu, unashangaa nguvu inaongezeka. Sikilizia sasa kitakachofuata baada ya pale. Haleluya, haleluya. Kwa Roho Mtakatifu anaachilia bubujiko kama tulivyosoma Yohana 7:37, aniaminie mimi, mito ya maji itatiririka kutoka ndani yake. Na mwimbaji akiimba akiwa na bubujiko la Roho Mtakatifu, huduma yake inakuwa na mguso. Nimewaambia utumishi wowote lengo lake ni kudhihirisha nguvu za Mungu. Marko 16:17 na 18, Yesu alisema hivi, aniaminie mimi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ya kwanza watatoa pepo, ya pili watasema kwa lugha mpya. Wakishasema kwa lugha mpya, maana hapo waga huo mstari tunausomaga kwa haraka. Sasa leo ngoja nikupe pause. Ya kwanza ni kutoa pepo. Maana yake mapepo yana kazi fulani kwenye maisha ya mtu.
Maisha machafu, maisha ya dhambi ni matokeo. Wakati mwingine kuna dhambi zingine ni kwa sababu ya influence ya mapepo. Sasa unapomwamini Yesu, cha kwanza pepo lazima zikutoke. Maana ili andiko wakati mwingine tunalitafsiriki tu kwamba tutatoa pepo kwa wengine, na kwako pia pepo zikutoke. Baada ya hapo ni kusema kwa lugha mpya. Si unaona context ya hilo andiko? Wewe pepo zikisha kutoka, kinachofuata ni kunena kwa lugha, kusema kwa lugha mpya, maana yake kujazwa Roho Mtakatifu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, ndio inachofuata, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Manake ishara zinaanza kuachiliwa baada ya wewe kutokwa na pepo, kujazwa Roho Mtakatifu, ndipo ishara zinaanza kutokea. Ukisimama ukatamka neno, baada ya kuyafanya hayo yote, unasikia Mungu anajibu kama vile ambavyo umesema. Na niwaambie tu mapema, leo hapa kuna watu Roho Mtakatifu atasema na ninyi. Mtasikia anasema kabisa na wewe maneno fulani kwa habari ya utumishi huo ulio nao. Amina amesema mmoja tu, wengine wote hawataki. Wengine wote hawataki. Nasema hivi, baada ya dakika chache tunaenda kuomba. Kuna watu Roho Mtakatifu atawasemesha. Kuna wengine atawabana kwenye kona kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa ukitembea. Utabanwa kwenye kona, utalia machozi ambayo hujawahi kulia. Ukikutana na yeye, moyo wako lazima uyeyuke. Haijalishi umevaa suti ya namna gani, akishuka akakubana, makamasi yatakutoka. Mchungaji mmoja, alikuwa mchungaji wa dhehebu fulani, akakutanishwa na mtumishi mmoja kutoka Kongo. Sasa akaja na ile attitude na ya ubosi bosi na nini na nini na vitu kama hivyo, anamjibu mtumishi kwa jeuri jeuri. Mtumishi alimuuliza maswali haya mawili. Baada ya yale maswali, bahati mbaya yule mchungaji hakuwa amebeba handkerchief. Tai aliyokuwa amevaa ndio alikuwa anapangusia makamasi aliyoyatoa. Usicheze na Roho Mtakatifu akikutana na wewe. Anapokuwa anakutengeneza uwe chombo chake kitakachodhihirisha, ambacho utakuwa unaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya, lazima akupitishe. Nilisema hapa ni mashine ya kukoboa. Lazima pumba zikobolewe, punje zibaki, ubaki pure, safi. Kinyanyua mkono namna hii, watu wanasikia kuna kitu kinatoka kwako kinawagusa. Ukitamka neno, yani hata ukianza unaposimama hapa kuongoza ibada, ukisema tu haleluya, kuna watu wanalipuka kujazwa Roho Mtakatifu huko. Hicho ndicho kiwango ambacho waimbaji wenzangu, naomba tumtafute Bwana tukifikie. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 1 hadi wa 5. Kwenye ile Marko tuliyosoma, Yesu alichokuwa anakiongelea kwamba ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Maana yake hawa watu watakapojazwa Roho Mtakatifu, yani wanapokuwa mahali popote, haya mambo yataanza kutokea. Kwa wakisimama kuimba, wagonjwa watapona. Wakisimama kufanya hiki, kuna mambo yatatokea baada ya hao watu kujazwa Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Basi ndugu zangu, nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwa kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Korinto wa kwanza 4:18. Basi wengine 4:18 hadi 20. Basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. The kingdom of God is about power. Ufalme wa Mungu sio maneno matupu. Ufalme wa Mungu sio porojo. Ufalme wa Mungu sio vichekesho. Ufalme wa Mungu sio comedy ambazo tumezidi kuziendekeza kanisani. Simama mtu kwenye nafasi anaanza kuchekesha watu. Kanisani ni mahali pa kuachilia nguvu ya Mungu. Lolote linalofanyika liachilie nguvu ya Mungu, kwa sababu imani ya watu ikijengwa kwenye msingi ya nguvu ya Mungu, hata kama mawimbi yangekuja namna gani kwenye maisha yao, hata kama majaribu yangekuwa makali namna gani, kama hawa watu imani yao imejengwa kwenye misingi ya nguvu za Mungu, hawayumbishwi na chochote, hawayumbi, imani yao haitetereki, kwa sababu wamejengwa kwenye nguvu za Mungu. Kanisa la kwanza wameimba ile kwaya yenye mabuye ya kwamba mateso waliowapitia Wakristo wa kwanza. Bartolomayo akakamatwa na familia yake, mke wake na watoto wake, wakapelekwa mahali pa mateso, kikachukuliwa kisu, akaanza kuchunwa ngozi Bartolomayo. Yaani hapo wanafanya demo huku wanamwambia usipomkana Yesu tunakuchinja, wakamchuna ngozi. Wakati wanamchuna ngozi namna hiyo, wanakinga damu, wanaenda kuwanywesha watoto wake. Wamemaliza kumchuna namna hii, analia kwa yale maumivu, lakini hakudiriki kumkana Yesu. Hakudiriki kumkana Yesu. Walipomaliza wakampatia ngozi yake kwamba shika ngozi yako, alafu wakamwambia nenda kahubiri sasa, hubiri. Hata katika hali hiyo watu walisema siwezi mwacha Yesu, anasumbukia maisha yangu. Siwezi mwacha Yesu hata kama mmenichuna, siwezi kumwacha Yesu hata kama mmenifanyia hivi, siwezi kumwacha Yesu. Perpetua kule Afrika ya Kaskazini, yeye wakakamatwa na mwenzake Anastasia sina nani mwingine na Perpetua, wakaambiwa na wakati Bartolomayo anachomwa, anachuna ngozi, watoto wake wakawa wanamwambia, baba, usimkane Yesu, maana muda mchache tunaenda kuungana na yeye. Yaani hata watoto, baba, usije ukamkana Yesu, maana muda sio mrefu tunaenda kukutana na Yesu. Perpetua wakaambiwa wako simba, wako dubu, msipomkana Yesu tunawafungulia waje wawararue. Wakasema fanyeni lolote mtakalofanya, hatuwezi kumkana Yesu. Simba wakafunguliwa, wakaanza kuwararua, huku watu wanashangilia jinsi simba wanavyowararua, lakini hakikutokea kitu kama kumkana Yesu. Kwa nini? Watu hawa walikuwa wamejaa Roho, walikuwa wamejaa Roho, walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao. Ndiyo maana mtu aliyejengwa imani yake iliyojengwa kwenye misingi ya Roho Mtakatifu, lije jua ije mvua, hawezi kumkana Yesu. Leo mabinti wanamkana Yesu kwa chipsi mayai, chipsi kuku, anaanguka kwenye uzinzi. Lakini wapo watu Walikatwa shingo zao. Kifo cha Paulo, wengine kuna hypothesis mbili. Wengine wanasema alikatwa kichwa kwa msumeno, lakini kuna wengine wanasema alikatwa kweli msumeno, lakini alishikwa miguu ikaning'inizwa namna hii, alafu msumeno ndio ukapita katikati, wakachana kuanzia hapa kwenye makalio, wakamgawanya vipande viwili mpaka chini. Halafu mtu bado anasema mimi bado siwezi mwacha Yesu, siwezi mwacha Yesu. Ndio maana Biblia imetuonya, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao ulinenwa kwanza na malaika kisha ukaletwa kwetu. Ikiwa wapo watu waliopita wameipigania imani hii kwa namna hiyo, wewe ambaye leo haukabiliwi na mateso yoyote utapataje kupona? Utamwambia nini Mungu? Utamwambia nini Mungu? Utamwambia nini Mungu? Oh Mungu, majaribu yalikuwa ni mengi sana, nilikuwa naishiwa hela mara kwa mara. Hilo nalo ni jaribu. Hilo nalo ni jaribu. Inasema wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuona shida kufa au kumwaga damu kwa sababu ya ushuhuda wao. Wako watu wamekufa kwa ajili ya hii imani. Wewe eti kuishiwa hela,